Sasa wacheni venye munaitanga watu magaidi. Raundi hii sijui mutatuita nini, manake raundi unless mutuite komando ama mbulusili, manake vitu zenye tunajionea lazima tupatiwe ndosi ya kulala. Bila ndosi mafi sleep. Yaani kama ulikuwa unatarajia kuoa mwanamke kutoka Gulf ama uko na mume kutoka Gulf, mama huyo saini komando. Komando, sijui utamuhandi namna gani, manake amekuwa sugu zaidi. Unajua sugu? Yaani sijui nini sasa sijui unaweza ukamtishia nini. Kama mkate unaanguka akiona, huyo mtu utamwambia nini? Utamwambia nini wewe? Ni nini hajajionea? Amejionea. My friend. Wacha hii ni kabaridi juu ya nduthi. Sitaki nishike nguo. Sitaki inishike nguo. Mimi ameshaoga. Ndikwenda, ndikwenda, ndikwenda. Sasa hii ndio nawaambianga tunafanyanga. Hii si ni mchele. Mchele umezubaa hapo, ndio hiyo idi. Ndio hiyo idi. Cleansing umezifanya za kutosha. Na unanuka vitunguu tu na kobos. Unaona? Unaona? Dakika 2. Waluka nakue. Dakika ni 2. Dakika ni 2. Unamaliza. Unamaliza. Iko wapi nini? Inajifunganga. Niliwaambia inatoanga bad energy. Ina cleanse room. Biidhnillah. Ina cleanse room. Hii ina cleanse room, inakaa ikiwa safi. Hii hamtakangi kusikia. Asubuhi na usiku unajipaka hivi. Oneni hivi tu. Hata hakunanga kazi nyingi. Ona hivi tu. Hivi. Unaamuka ukiwa na energy. Element ya hii ni fire element. Naitakangi ujinga. Unaona? Sasa hii imebaki hii. Ningekuwa siko kwa television ningejipaka. Najipaka. Tukiendelea. Tukifanya nini? Tukiendelea. Hizi zinaitwa ajwan. Hizi zinaitwa ajwan. Unaona? Nilinunua. Mimi sitakosa kuambia, si nilinunua. Juu wewe hata kwa 50 kenye utapatiwa, usijui hata utakafanyia kitu, utaeka. Utaeka, alafu kuja unisumbue Zamzam, niko na momai, niko na pepo, niko na chira, niko na mayeye. Unasumbuliwa na demons. Na hii ni hajwan. Tunaambiwa ukikula 7 hauwezi ukarogwa na mtu yoyote for 24 hours. Imejaa. Unaona? Hii. Kwa nini tukifungua tunakulanga ajuan ama tende? Tende iko na magnesium, calcium, ina iron, inakufanya tumbo inakuwa mzuri. Iko na energy. Na nikanunua ivene, hata sijui ni za nini. Na nikanunua dasbi. Unaona, nikanunua dasbi. Nikanunua dasbi because of kumshukuru Mwenyezi Mungu subhana, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Stress mafi. Unaona? Na guys, hii ninajua hii na mtaonyeshwa juu wataona mimi nafanya nini. Wanaona tu mimi nawauzianga hizi vitu hawa TikTok. Inaitwa glycerin. Nimeitafuta, nimetafuta glycerin muda mrefu. Glycerin. Mnajua ile glycerin ya kitambo? Ndio hii.
Ndio hii. Sasa wewe haujui faida ya glycerin na nauma. Haujui faida ya glycerin. Kwani haitoki? Hujui hii, wewe unaona tu ni mafuta ya kawaida. Hii shauri yako. Hii nayo imenikumbusha mbali. Hizi vitu si zile tukiwa watoto tulikuwa. Ni mpya ndio maana. Inaonjanga sukari na ndio maana ni nzuri. Hiyo sukari yake naweza nikakwambia kitu ya kufanyia, lakini hauwezi ukakindiria hapa watch full video. Unaona? Ndio hii. Kama wewe ni mama mzee kama mimi, tumia hii. Hii ni black seed oil. Hauwezi ukarogwa, hauwezi ukaonyeshwa chira, bora tu umeitia rukia. Manake niliwaambia si ati ukisikia nikisema tumia kitu, wewe unadhania unaenda kuitumia hivyo kiherehere, lazima uombe. He, filter hata ikitoka sijali. I'm beautiful and I'm old woman. Unaona? Ni muone. Umeona? Si hata unaona natengeneza uso. Alafu mwanamke mgani hana mafuta yake kama hii? Mwanamke mgani hana anointing oil? Wewe ni mwanamke, usiseme ati uko kwa Waiguru, uko kwa wenyewe. Unaweza ukakuwa na vitu kama hizi hata ukiwa kwa wenyewe. Wewe unafanyanga namna gani? Mafuta yako kama hii unachukua, unakaa chini usiku, unaachana na maneno ya simu. Unaachana na maneno ya simu. Unafanyia mafuta yako rukia na unatia herbs zenye unataka. Hii sio ya kujipaka venye unaona, venye unataka. Hii ni ya kunini? Ni ya kutoa mapepo. Unaona? Kwanza nataka niitume iende nyumbani. Juu sijui kama ndege itakubali kubeba. Unaona? Hii unajipaka, ukijipaka tu mahali hivi, ni hivyo. Uko anointed. Unaona? Mimi nitawaambia hizi vitu mpaka lini? Ukishamaliza. Mimi kama ushaitumia hii na haijawahi kukufanyia kazi, wewe hata sijui unafaa ufanyiwe rukia miaka 10. Wewe uko na ai, sijui hata. Hii na ndio venye hata majini hawatakangi kusikia harufu ya hii. Hii miski tahara. Hii inapiganga jini shoko. Wewe unasema ati ukitumia hata bwana yako asikiangi, hata bwana yako hareactingi. Hii ni ya mvuto. Ukitumia hii lazima utakuwa na mvuto kwa mume wako. Lazima yani hata hiyo siku utaona tu anataka tu kukaa na anashindwa hii. Kwani ni kanini kananivuta kwa bibi yangu? Unaona? Kuna ex wangu, lakini ex halali, lakini sahii ni ex. Alikuwa anajipaka hivi. Akijipaka nilikuwa nasikia wivu. Nilikuwa najua hiyo siku atavutia kila mtu huko. Alafu akijipaka hivi, alikuwa ananifanyia hivi. Nilikuwa nasikia fiti. Si mnaona sijaisahau mpaka wa leo. Juu ilikuwa ni miski. Alikuwa akijipaka miski hivi, alafu ananifanyia hivi. Na anaenda. Hiyo siku nilikuwa nashindwa, utakuja saa ngapi? Shetani ni nani? Ndoa itakuwa ndoano. Lakini musema, hata mnyonge mpatieni haki yake. Kitu yenye huyo ex wako alikufanyia kizuri, sema hata shetani asituke. Ushaisikia nikitukana ex? Siwezi. Because mimi ndio nilikuwa mbaya. Mimi ndio nilikuwa mbaya. Lakini sasa nishakuwa mzuri. Akinitaka, sasa nimeshika adabu, sasa niko mzuri. Mnaona mpaka niko na dasbi ya kuomba, ya kuswalia. Hii ni dasbi. Bismillah, alhamdulillah, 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 subhanallah, subhanallah. Yaani before umalize hizo majina za Mwenyezi Mungu utaje zote, mapepo yote yanaisha. Kwani ni nini? Kalinipendeza venye kameandikwa hivi, alafu ni refu. So ukienda tu salamu ni tamu. Salamu ni tamu. Salamu ni tamu, kila kitu, makitu. Yaani vitu hizi zote nimeonyesha ni vitu za kisuna zote. Suna, vitu tumefunzwa kwa kitabu.
Mafuta ya olive oil, black.